Bwana ameniita
Tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu, la mama yangu amenitaja jina langu.
tangu ehe, tena toka tumbo ehe, Tweve
Naam.
Priska ametajwa kutoka tumboni kwa mama yangu, ametaja na jina kabisa.
Jina langu.
Ninazaliwa niko na jina, hata kama ungeita majina ya kwao, lakini liko jina ambalo litawakilisha wito ambao Yesu Kristo amekuitia. Wakasema ataitwa Yesu au Emanueli. Huyo ni mtu special, amewekwa kwa ajili ya Kristo na kutenda kazi wito wa Kristo. Si unajua hata waganga wanatuao akisha zaliwa wanasema mwiteni jina fulani, linawakilisha kitu fulani. Amina, linawakilisha kitu. Lile kabila la kwetu sisi unasikia wanaita Nzua. Sasa utaelewa mwenyewe ni Parisi. Au kama mvua anakuita Mwamvua. Wewe kwani wanahitaji ukizaliwa msimu wa mvua anakuita Masikiruga. Sasa shauri yako, anasema hajui Kiruga. Kwa hiyo ndio tunaelewa kwamba toka tumbo la mama yangu amenitaja na jina lako. Unapotoka, Yeremia anasema kabla hujazaliwa mimi nakujua, na ulipotoka nikakutakasa, nimekuweka kuwa nabii, nimekuweka kuwa mwimbaji, nimekuweka kuwa mhubiri. Lakini watu wako kanisani hawajajua huduma zao, hawajajua wito wao, na ndio maana hawawezi kutilia maanani, hawawezi kusimama sawasawa. Lakini kama wangejua wito wao wasingesumbua hata makanisani, hawangesukumana, maana wanajua wajibu wao, anajua kipande nilichopewa. Mwingine anasema eti sijui mimi mchungaji, niombee nijue huduma yangu. Mshamba we, mshamba kabisa! Yaani yuko kanisani eti hajui huduma yake, hata kufagia hajui. Mbona kula hawaelekezwi? Haya basi, hata kufuta meza basi, hata kupanga viti hajui, eti sijui huduma iliyoitiwa kanisani. Kuna muda kwa Yesu dunia inakosa kazi, vijana wanalalamika wana kazi. Yesu hajawahi kukosa kazi na bado anawatafuta, anasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Ya Isaya akasema nimeitwa kwenye tumbo la mama yangu ni wahubiri watu Injili, wafunguliwe, waponywe.
Amina.
Ah. Si nimemaliza hicho kipande.